Digital platform nimeona hapa. Nataka niwashauri na nyinyi waandishi mpeleke ushauri wangu. Unaposema unazindua EP, unaposema namzindua Mwijaku, lazima mumwache Mwijaku wa shine. Lazima mumwache Mwijaku wa shine. Unaposema nakwenda kuzindua nyimbo, basi muache Mwijaku wa shine. Wewe unakwenda kuzindua EP, kila matamasha, kila shughuli ya wasanii wako una shine wewe tu. Una shine wewe tu, unaonyesha umalaya wako, una shine wewe, unaonyesha umalaya wako, una shine wewe, unaonyesha umalaya wako. Kulikuwa na haja gani yule Zuchu kuvaa nguo ya ajabu ile? Kulikuwa na haja gani kuanza kumbatana na Zuchu wakati unajua ile usiku ni usiku wa Mbosso? Yaani kwa nini msimtulize Mbosso ndo aende mjini? Ingia kwenye mtandao. Aloshine leo na nyinyi waandishi naulizeni. Kashaini Mbosso, ameshaini bosi wake. Na wahoji, kashaini Mbosso, kashaini bosi wake. Kashaini bosi wake. Hii pia haiendi. Kwa sababu gani? Ni kutokuwa na watu ambao wanaweza kuimplement jambo. Kuimplement jambo, kufanya jambo liende. Lazima unatakiwa uchague. Ninavyompeleka msanii wangu, basi hakikisha msanii wako ndo aende mjini na si vinginevyo. Unavyotaka kuweka vitu vingine, unaua content, unaleta mambo yako. Haya, ujinga wake kaufanya, kila mtu amegundua kama kweli ameanza kukopi mashairi ya watu. Nimetumia hapo kwenye message. Kuna mtu huyu ni mtu kanitumia, bwana, inakuwaje wasanii wako nchini kwenu wanakopi hapa? Hii hapa nyimbo. Huyu muone msanii. Hebu ivute. Hebu izoom, na izoom hapo mnaiona? Kakopi. Unamsikia mwenyewe? Amekopi. Sasa hivi mziki utakuwa vipi? Imagine mziki utakuwa vipi? Kila vionjo unakopi wenzako, wanaweka ubunifu, creativity zao, wanaweka, wanakuja unakopi. That's very stupid. Na hawa waandishi pia, lakini na nyinyi mnazembea waandishi, nyinyi tunawalaumu kwa namna moja au nyingine, mnachangia huyu Mwambino kutuharibia mziki. Mngeanza kumkosoa kumwambia hii hatupeleki na malalamiko, lakini ni kutwa anavokatika na ule binti ya watu, anakatika nao, akatika na katika nao, akatika na katika nao, akatika na katika nao. Mnakosea waandishi. Tunatakiwa tumtenge. Huyu mwanaume mzima unakaa unalegeza pua, unaenda kutoboa pua. Toboa na kitovu sasa tukuone, tukuelewe. Kwa sababu mwanaume wewe hivi wewe umepata exposure. Wewe unaweza kutoboa pua? Unaweza kutumia. Tayari nywele kasuka, tayari pua kalegeza, tayari leo katoboa pua, kinabaki nini? Atoboe kitovu, tuseme inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Kijana sio mwenzetu. Ndio anapoelekea. Sasa wasanii wanakaa wanatembeza ile, katoboa pua, katoboa pua. Mnafurahia kutoboa pua mwanaume? Idadi ya wanaume mmeona kabisa research zinafanywa, idadi ya wanaume mashababi Dar es Salaam tunazidi kupungua. Kwa sababu gani? Hizi tabia mnazozichezea chezea mwanaume, alafu mwanaume anajirekodi, anakaa chini, anatoboa pua, analebua mdomo kabisa. Katoboa pua, nimetoboa pua. Tunawapa kazi viongozi wa dini, tunawapa kazi viongozi wa utamaduni wetu, tunawapa kazi watoto wetu kujenga vizazi ambavyo vitakuwa katika maadili. Walianza kina Ben Pol kupaka mafuta, ndoa ikamshinda. Uongo kweli? Huwezi kujisababisha na mwanamke ukafanikiwa kwenye swala la ndoa hata siku moja. Haiwezekani. Na sisi tunatakiwa tuseme, tuwapige watu, tuwape mkanyo. Tusiposema sisi, nani atasema? Wanasema kila mtu ni mchunga na kila mchunga atauliza walichochungwa. Leo nikifa nitasema mbele ya Mungu niliwahi kuwakumbusha vijana wenzangu waache kujitoboa pua, kutoboa vitovu, kupaka diprozone. Mtu alipaka diprozone yule Mwambino, alikoboka upele, haujulikani rangi gani, alitoka madodo meusi, yote ni diprozone. Mwanaume unapakaje mkorogo? Alafu tunakaa tunalalamika, watu wanasema mienendo ya watoto wetu inabadilika. Mienendo inabadilika kutokana na wasanii wetu ambao tumewatanguliza mbele kama vioo vya jamii. Unawezaje kutoboa pua na kupaka diprozone? Mwanaume, mtoto wa kiume, kisa tu uongeze mvuto. Wewe unataka kumshawishi mvuto gani mwanaume mwenzio? Imagine kama mimi unataka kunishawishi kitu gani? Kesho kesho kutwa ni watu wakinifikiria vibaya ninavyoongozana na wewe, si mtihani? Kwa ndugu yangu, wewe umekuja Tanzania sasa hivi kuwa mpya. Hawa waliokuwepo hawatufai na waliokuwa zamani hawatufai. Wasanii wanaotufaa kama utaweza kwa heshima na taadhima, mbebe Alikiba. Harmonize alianza vizuri lakini kapotea sehemu moja baada ya kuacha kufanya kazi ya mziki na kufanya kazi ya mapenzi. Sio dhambi kufanya kazi ya mapenzi, lakini huwezi kuto kuchukua ushauri wa maana wa kuufanyia kazi Kutokana na mila na desturi zetu zinavyotusema, wewe ukachukia kuambia ukweli. HARMONIZE mimi nilimgroom, nilimtoa matopeni baada ya kutupwa na Mwambino, nikamtoa matopeni nikamleta. Nikamwambia HARMONIZE kaa hapa, nikamcholea njia. Mimi ndio mtu wa kwanza kuandikia work plan. Mimi ndio mtu wa kwanza kumwandikia work plan, utatoka hivi, kwa sababu alivyotoka kule uchafuni akawa anafanya collab sana, nikamsema ilikuwa hapa nilifanya press. Acha kuzurura kufanya press nyingi. Nikamtoa matopeni topeni, nikampa work plan, wakaidakia wale kina jembe ni jembe kila wakaidakia, akaipeleka ikawa nzuri. Akawa ameenda vizuri. Zambi ukifanya lazima ikutafune. Zambi ukitenda, alipokosea sehemu moja tu, kutembea na ule mtoto. Kutembea na ule mtoto aliharibu kila kitu. Aliharibu tu kula kuku na mayai yake, pale ndio alipoharibu. Na hii laana katika wasanii wanaoandika Tanzania, hakuna msanii, yani ukimtoa Alikiba anayefuata ni HARMONIZE. Anajua sana kuandika mashairi yake. Tatizo lake moja, laana. Na mimi kila siku nimwambia, nenda tafuta msikitini, swali la mbili, mstakhafiru Mwenyezi Mungu. Hakuna mtu alotembea kuku na mayai yake akabaki salama hata siku moja. Kaumu Lutu Mungu aliinua akaishusha hivi. Kaumu Lutu ile Mungu aliinua hivi akaishusha. Kwa sababu gani? Walikuwa wanafanya vitu ambavyo sio mila zetu. We huwezi kutembea na mtoto na mama wote unawatumia misingo mtambalike, unawatumia tu wanaangalia, ili leo refu leo limepauka, leo lina upele. Huwezi kufanya hivyo ukafanikiwa. Ni laana. Lakini ni msanii ambaye anajua kama unaamua kuwekeza, wekeza pale kwa HARMONIZE. Yaani kama utamchukua utampeleka msikitini, atapiga goti, atafanya toba ya kweli, akamuomba Mwenyezi Mungu msamaha, utakuwa umepata msanii ambaye anaweza kuandika. Ila bila kufanya toba kwa Mungu hawezi kufanikiwa. Hata hii production unaona sijui Killy na Cheed wametoka. Sasa hivi hataki kusaini release letter. Wakati yeye aliposhuka airport alilalamika pale. Alilalamika, oh, uchafuni, hawataki kunipa release letter mpaka nikaenda kwa rais, Rais Magufuli ndio akaingilia kati, nikapewa release letter baada ya kuzuia. Leo wewe mbona hutaki kutoa release letter? Tayari mkataba umeandikwa pale. Wale Cheed na Killy wamekubaliana hawachukui zile milioni 10. Wanataka wapewe hatimiliki ya nyimbo zao zote. Yeye asaini pale kwa sababu mkataba wake ulikuwa wale Killy na Cheed walivyoingia Konde Gang walikubaliana. Wao wakivunja mkataba wanalipa bilioni 1. Lakini Konde Gang ikivunja mkataba watalipa milioni 10. Wale Cheed na Killy wakasema sisi hatutaki milioni 10. Hiyo milioni 10 baki nayo. Wakaenda BASATA pale wakaongea tunataka hatimiliki ya nyimbo zetu na digital platform zetu zote. Mwanasheria wao kaenda pale akakubali. Karudi wakakubaliana wakasema sawa, tumekubali milioni 10 hatutoi, tutawapa nyimbo zao zote. Umeandaliwa mkataba mpaka leo hivi ninavyokuambia hawajasaini. Mwanasheria wao wasaini. Sasa nikajiuliza, ulivyotendewa wewe wakati ule na Mwambino na wao waende kwa rais, rais akuzuie airport? Swali linakuja hivyo. Lakini mwisho wa siku nikajagundua sio tatizo lake, ni laana. HARMONIZE anajua sana kuimba. Anajua sana kuimba. Mimi nimezunguruka mikoa mikadhaa kwenye tamasha kubwa la Fiesta. Ana nafasi yake kwa jamii. Lakini ukiwa huna nuru na baraka ya Mungu huwezi kufanikiwa. Sasa hivi kila mtu anamuona mchawi. Angela mchawi, anayemsimamia Angela mchawi, Cheed mchawi, Killy mchawi, Mwijaku mchawi. Kwa sababu gani? Una laana. Sasa ile laana mpaka uitoe ndio utotoona sisi wachawi. Wewe wa kugombana na meneja wake Mjerumani, wa kugombana, wa kujibizana na jembe ni jembe, wa kujibizana naye. Hakutaka ipi itoke juu leo. Lakini majibizano yake yeye anajifanya Mungu kila mtu. Sasa matokeo yake mbele kiza, alipo hajui anaenda wapi. Sasa hivi kila mtu anamuona mbaya. Mimi naandikia message hivi direct. Analalamika, oh hivi na hivi na hivi. Oh, unalalamikaje wakati umekosea mwenyewe? Usinipe lawama mimi. Lakini kama utaweza kuwekeza, wekeza sehemu mbili. Wekeza kwa Alikiba, lakini huyu HARMONIZE usiwekeze sasa hivi. Usubiri mpaka atubu laana, kwa sababu inaomtafuna ni laana, si chochote. Anajua kuandika, anajua kila kitu. Laana ndio inamtafuna. Na siku si nyingi mtaona kuna laana nyingine itamwangukia. Malipo ni hapa hapa duniani. Hakuna mtu aliyofanya uzinifu akaacha salama. Mtafuteni mzinifu mmoja alofanikiwa nyinyi kama mnamjua. Mzinifu mmoja, bwana huyu alikuwa mzinifu kafanikiwa. Mtajieni. Mtajieni mzinifu mmoja alofanikiwa, hata mmoja. Hakuna. Wazinifu wote wanaangukia kichwa choo cha kike. Na ndio hicho anachokupitia yeye. Sasa yeye kila mtu atamuona mbaya. Kwa hiyo mimi nimwambie tu ndugu yangu, swaiba wangu, huyu kijana mwenzetu ana exposure, amekuja hapa akaa anatafuta wasanii. Nikamzuia kwenda kwenye takataka zile za Temeke. Yule inspector na Juma Nature nikasema hizi ni takataka, achana nazo. Akataka kuwekeza kwa Mwambino, nikamwambia huyo ni mwizi kama wezi wengine. Nimekuonyesha ushahidi wa nyimbo, umeona hapa. Si umeona Bwana Gaza? Ni mwizi kama wezi wengine Mwambino.
Wekeza kwa Alikiba kama unataka pesa yako irudi, wekeza kwa Alikiba, pesa itarudi. Hana nyimbo zake anaandika mwenyewe. Nani hapa kusikia Alikiba kakopi nyimbo ya mtu? Waandishi na hoja hapa, nani mmesikia? Hakuna hata siku moja. Wekeza kwake. Kama unataka mafanikio wekeza, na nchi mama kaifungua hii. Kwa hiyo wekeza kwake, usipepese macho kwenda kuwekeza sehemu ambazo sio mustahabu. La mwisho, si la mwisho lakini kuna uzuri. Ni washukuru wa Tanzania, nilipokuwa napita mikoa yote huko kwenye tamasha kubwa la Fiesta, nimeona mahaba yao kwangu. Watanzania wanaupenda mziki wa Bongo Flava. Kila mkoa nilopita nimejishuhudia mwenyewe. Nilikuwa nafanya kazi ya ofisi ya Fiesta, lakini nilikuwa najifanyia research mimi kama mimi kuangalia mtambuka kesho ya Bongo Flava ni ipi. Nisikuficha, akitokea mtu kuwekeza kwenye mziki wa Bongo Flava, mziki wa Bongo Flava unalipa.
Carrymastory Live. Bonyeza hapa kusubscribe na bonyeza hapa kwenye alama ya kengele ili usipitwe na video mpya kila inapowekwa.